Binafsi huwa sifurahishwi kila baada ya mwaka mmoja tunafanya uchaguzi. Hii inatuingiza kwenye gharama kubwa sana, kubwa mno. Kwa tungeweza kuchagua viongozi wafanye. Kwanza hii itasaidia uongozi wa miaka miwili, mtu at least anaweza akatekeleza yale ambayo ameahidi na kwa ufanisi. Lakini katika kubadilisha pia huo uongozi, ninaona kwamba baraza la uongozi sasa hivi idadi yetu imeongezeka, tuko na wanachama ambao active karibia 6,000. Uongozi wa 9, baraza la uongozi ni finyu, ni dogo sana. Hivyo mimi nitatoa ushawishi kwa serikali iweze kubadilisha ile sheria, baraza la uongozi liwe na watu 18 badala ya 9, iwe mara mbili. Na katika mabadiliko hayo tutakuwa na watu wawili ambao ni mawakili ambao wana uzoefu sana, ambao wamekaa, wana umri kuanzia miaka 60 na kwenda juu, wao wanahudhuria kwenye vikao vya baraza la uongozi. Lakini tutakuwa na women representative, wanawake, nao wapewe nafasi ya upendeleo waingie kwenye baraza la uongozi. Na sitoacha kuongea bila pia kuongelea swala la demokrasia. Kwangu mimi kama mwanachama wa chama cha mawakili, sote tunajua kuna mambo ambayo yanaenda hayapendezwi sana, aidha wananchi au watu ambao wako katika nyanja mbalimbali. Lakini demokrasia tunayoiongelea, huwezi kuongelea demokrasia bila kuongelea ushawishi wa kubadilisha sheria zilizopo, tukianza na katiba. Kazi kubwa ambayo tutaifanya, kila mmoja anajua kwamba katiba yetu inatakiwa ibadilishwe iendane na mfumo wa sasa wa dunia, iendane na demokrasia sasa ya dunia. Na baada ya hapo pia zile sheria kandamizi tutatafuta namna ya kufanya ushawishi ziweze kubadilishwa ili zisiwe kandamizi. Lakini katika kufanya majukumu yetu hayo ya demokrasia na kufuatilia haki za wanadamu, tutaanza na sisi uongozi wetu. Ndio maana tumesema hata kwenye uongozi wetu pia kuna shida. Tunahitaji kiongozi ambaye ni neutral, kwa maana ambaye haegemei upande wowote, iwe kwenye dini, rangi, kwenye siasa na kwenye mambo mengine ambayo anaweza kumbagua mtu.